Mamia ya wananchi na viongozi kutoka maeneo mbalimbali nchini wamehudhuria ibada ya kuaga mwili wa aliyekuwa diwani wa kata ya Ulenje, Mhandisi Boniface Simon Njombe, ambapo wakizungumza kwa nyakati tofauti kwenye ibada ya kusindikiza mwili wa marehemu Njombe, viongozi mbalimbali wameeleza sifa njema ambazo kiongozi huyo alikuwa nazo ndani na nje ya maisha ya siasa, na miongoni mwa watoa salamu ni pamoja na mkurugenzi wa kampuni tanzu ya TANESCO ambayo ni TGDC wanaohusika na masuala ya joto ardhi, Mhandisi Matthew Mwangomba.
Napenda nitoe salamu zangu za rambirambi kutoka katika bodi ya TGDC, kutoka katika wafanyakazi wa TGDC. Binafsi tarehe 27 mwezi wa 11 saa 12:55 nilipokea simu ya Injinia Njombe. Alinipigia na kunieleza nimefiwa na dada. Nikamwambia nakuja tarehe 9 kuja kukupa pole, lakini leo hii nakuja kukuaga. Ni sikitiko kubwa sana kwangu. Wakati wa marehemu Injinia Njombe alikuwa ni meneja mkuu wa kwetu na nilikuwa ni mhudumu kama mhandisi wa kawaida 2014-15. Aliniongoza, sifa zake zote zimetajwa. Hakika kwetu sisi kama wahandisi, kama shirika la TGDC ni pigo kubwa sana tumelipata. Marehemu Injinia Njombe atakumbukwa sana kwa ujasiri wake katika kampuni yetu ya uendelezaji wa Tanzania. Alikuwa na uthubutu mkubwa sana, alikuwa ni mwazi kwa watumishi, alichukia uzembe kazini, na kama angelikuwa kiongozi hadi hivi leo tungeweza kusema, na angetumia ule msemo wake. Mara nyingi alikuwa akituambia, hakikisha mnatoa matokeo, hakikisha mnafanya kazi kwa weledi. Hivyo basi sisi kama wafanyakazi wa Joto Ardhi Tanzania tunasema tutamwenzi Injinia Njombe kwa kufanya yale yote mazuri aliyokuwa ameyasema.
Marehemu alifanya kazi katika shirika la umeme Tanzania na alishika nyadhifa mbalimbali, na nyadhifa hizo zilitokana na uchapaji kazi wake kwa bidii, weledi, maarifa pamoja na weledi wake wa utendaji wa kazi uliotukuka. Pia shirika linathamini sana mchango wa watumishi ambao walikuwa wanafanya kazi TANESCO na kumaliza kwa mujibu wa sheria. Na hivyo basi Boniface Njombe alikuwa ni mwenyekiti wa wastaafu, wafanyakazi wastaafu wa TANESCO.
Christopher Uhagile amewataka waumini na wananchi kwa ujumla kuiga matendo mema ya kiongozi huyo ambaye alikuwa mtumishi katika shirika la umeme TANESCO katika maisha yake ya utumishi, huku mwenyekiti wa chama hicho wilaya ya Mbeya Vijijini Hakim Sebastian Mwalupindi akisema pengo la kisiasa huwa linazibika, lakini tabia ya mtu huwa haizibiki.
Lakini moja la kuendelea kutukumbusha na kutafakarisha ni kwamba sisi tutaondokeje duniani. Mwenzetu safari ameimaliza, na sisi tuna kazi ya kuendelea kuifanya.
Nikizingatia baba yetu aliondoka, Mheshimiwa Diwani Boniface Njombe alikuwa ni diwani kwetu mahiri, mchapakazi kama mwenyekiti wa halmashauri alivyosema. Kwetu ni pigo, pengo la cheo linazibika, lakini tabia ya mtu haizibiki. Kwa tutaendelea kuwaenzi na kujua ni nani atakayefanana naye. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya na kuwakilisha mkoa kwamba kwetu tumepata pigo kubwa katika wilaya yetu ya Mbeya. Naomba tumuombe baba yetu na yale ambayo wametusihi na kutuomba juu ya maendeleo, kama chama tutaendelea kusimamia na kumwenzi baba yetu aliyeondoka, kwamba halmashauri kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya kile kituo cha afya ambacho kimesemwa sema sana hapa, na nikushukuru mwenyekiti wa halmashauri kwa kujieleza hapa na kutoa salamu ya fedha ambayo imetengwa kiserikali. Naomba kama chama tutasimamia kwa haraka sana ili jengo liishe, ili lionekane na watu wa Ulenje Wajisikie kweli tunamwenzi baba yetu aliyetuondoka.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Mbeya Mheshimiwa Mwalingo Kisemba pamoja na kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo ya Mbeya Gideon Mapunda wametoa salamu za serikali.
Sasa sisi kama serikali tunao utaratibu ambao tunahusika. Mheshimiwa Njombe alikuwa ni mtumishi mwakilishi wa wananchi. Tumefanya mambo yote ambayo yanahusiana kuhakikisha kwamba mtumishi anahifadhiwa kwa heshima, lakini pia tumehudumia shughuli ya msiba leo kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Serikali kwa utaratibu wake inagawa miradi bila upendeleo kwa kila kata. Kwa hiyo miradi aliyosimamia Njombe siwezi kusema yote ya miaka 4 tuliyokaa naye, niseme labda ya miaka 2 tu ambaye pengine na wana Ulenje mnajua. Lakini nianze na kituo cha afya ambacho kimesemwa sana hapa. Mpaka ninapoongea hivi, kata Ulenje kwa kituo cha afya imetengewa, imepewa tayari milioni 35. Kwa hiyo itaendelea kupanga bajeti kadri tutakavyokuwa tunapata fedha, na ni lengo la serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha watu wa Ulenje wanapata huduma vizuri na wanafarijika. Lakini sio hilo tu, mwaka huu na hasa mwezi huu zahanati ya Mkuyuni imefunguliwa kwa nguvu za Mheshimiwa Njombe. Lakini wakati anakuja zahanati ya Wambishe ilishafunguliwa, na hivi ninapoongea nadhani mnajua kwamba kwenye shule zetu huko hela zimekuja nyingi kwa nguvu ya Mheshimiwa Njombe, ambapo shule ya Ukulila ilipata milioni 13,200,000 kwa ajili ya vyoo matundu 7. Lakini vile shule ya Itala ilipata milioni 39, chumba kimoja cha darasa na matundu 8 ya vyoo. Hiyo yote ilikuwa kazi ya Mheshimiwa Njombe. Lakini pia kwa upande wa taasisi ambazo sio za halmashauri, taasisi ya maji inayoitwa RUWASA imeweza kuleta kwenye kata ya Ulenje milioni 300 kwa ajili ya mradi wa maji ambao unahudumia kijiji cha Isebe na Ulenje. Nadhani wana Ulenje ni mashahidi. Lakini pia tuna daraja letu linalounganisha Wambishe na Itala ambao liligharimu milioni 64,890. Ukiondoa hayo, Mheshimiwa Njombe alifanikiwa hii barabara inayotoka Igoma kuipandisha hadhi kutoka TARURA kwenda TANROADS.
Ibada hiyo imeongozwa na Askofu Msaidizi Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Godfrey Mwasekaga, ambayo imefanyika katika Kanisa Katoliki Parokia ya Irambo, ambapo kiongozi huyo wa kiroho amehimiza watu bila kujali nafasi zao kuhakikisha wanaishi maisha mema na ya kutenda haki katika maisha yao yote.
Kinatualika tukeshe, tusali. Mpendwa wetu leo hii tunapomwombea sisi tukeshe, tusali. Kukesha katika kutenda mema, kukesha katika kudumisha moyo wa shukrani, kumshukuru Mungu kwa mema mbalimbali anayotujalia katika maisha, kuwashukuru binadamu wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine wanaendelea kututendea mema, pia kuwa watu wa msamaha, usikae na chuki na hasira muda mrefu dhidi ya mtu fulani. Fundo hilo la chuki litakuzuia kuiona mbingu, kwa sababu mbinguni hakuna nafasi ya chuki na nafasi ya hasira. Kule ni kufurahi na kumwimbia Mungu mtakatifu pamoja na malaika wake. Kumbe makando kando madhaifu yetu tuyakabidhi mikononi mwa Mungu ili yeye aweze kututakatifuza, apate kutupa nafasi ya kushiriki heri yake ya mbinguni. Tuendelee kumwombea mpendwa wetu, na sisi wenyewe tuendelee kujiombea, tujiandalie vifo vyetu. Kesho takufa nani ni mwenyewe sijui. Lakini kwa sababu kifo kinatisha, hata wewe nafikiri usingependa ufuate kesho.
Ungejitahidi kumwangalia jirani yako au kule ulikosikia na kohoa kohoa, nafikiri ndio yeye anafuata. Mungu yeye analikadiria mapenzi yake. Amemwita mpendwa wetu, diwani wetu, muhandisi wetu, mwanakwaya mwenzetu, mwalimu wetu wa kwaya. Ni pengo kubwa anatuachia.
Pamoja na wageni, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, pia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya imeshiriki ibada hiyo kupitia maafisa tarafa za Isangati, Utengule, Usongwe na Tembela, ambapo kwa mujibu wa wasifu wa marehemu Mhandisi Boniface Simon Njombe alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 1956 na kufariki dunia Disemba mosi mwaka 2024 kwa kuugua kwa muda mfupi usiozidi mwezi mmoja, akielezwa kusumbuliwa na kifua pamoja na vidonda vya tumbo, ambapo katika uhai wake Mhandisi Njombe amefanya kazi katika maeneo na nafasi mbalimbali nchini Tanzania, hasa ndani ya Wizara ya Nishati, kazi ya Mungu hasa mziki kanisani pamoja na siasa, baada ya kustafu utumishi serikalini. Nikiarifu kutoka hapa kijiji cha Ilambo, Mbeya vijijini mkoani Mbeya, mimi ni Josias Nkala